Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri mwenye dhamana ya michezo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Comrade Chalamila, Mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Temeke mama yetu Mgaya, Katibu wa BMT wetu Neema Msitha, Mkurugenzi wa michezo ndugu yangu Ali Mayai, Mwenyekiti wa Baraza la Wadhamini la TFF mzee wetu Abdulaziz, Mkurugenzi Manispaa ya Temeke, Makamu wa pili wa Rais wa TFF Steven Mnguto, Katibu Mkuu wa TFF Wilfred Kidao, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa leo hapa kwenye tukio hili la kihistoria, lakini pia nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kitendo chake cha kutoa zawadi ya motisha kwa vijana na wachezaji wa timu ya taifa kwa kufuzu kwao AFCON. Isingekuwa yeye tusingekuwa hapa leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utupelekee salamu kwake kwamba tunaheshimu na tunamuombea kila laheri ili aweze kufanya makubwa zaidi kwenye michezo hususani mpira wa miguu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko hapa kwa ajili ya kuwasilisha salamu za mama na zawadi kwa ajili ya vijana wetu baada ya kufuzu kwa AFCON 2023 ambayo itafanyika 2024 kutokana na janga la COVID. Ni ya 23 lakini inachezwa 24 itakayochezwa Ivory Coast. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka tunafikia hapa ni jitihada kubwa za serikali kuwa pamoja na TFF kwa kupitia wizara yake ya michezo na baraza la michezo kuhakikisha kwamba tunafuzu kwa fainali hizi ikiwa ni mara ya tatu kwa historia ya nchi hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nia na dhamira yetu ni kwamba tufuzu pia AFCON ya 2025 ambayo itafanyika Morocco kwa maamuzi yaliyofanyika juzi kwenye kikao cha kamati ya utendaji ya CAF, ambayo pamoja na hilo pia nchi zetu tatu za Afrika Mashariki kwa maana ya East Africa pamoja bidi tulifanikiwa kupata kuwa wenyeji wa AFCON 2027 ambayo itafanyika kwenye nchi zetu tatu kwa mara ya kwanza katika historia ya Afrika kufanyika katika ukanda wetu, lakini kwa mara ya kwanza kufanyika kwa nchi tatu. Zitafanyika moja na mbili, sasa sisi ni mara ya kwanza kufanyika kwa nchi tatu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana kwa jitihada za wizara. Kama isingekuwa wizara yako ambayo iliongoza mapambano kwa nchi zote tatu, kwa maana kuzisimamia wizara zote tatu, tusingekuwa leo hapa kusema kwamba tutakuwa wenyeji wa mashindano haya makubwa ya kwanza Afrika. Lakini kwa ujumla ni mashindano ya pili baada ya Kombe la Dunia ambayo linashirikisha nchi zote ambayo yatafanyika kwa mara ya kwanza hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru kwa jitihada kubwa za kukarabati uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia kwa kukarabati uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, lakini pia na azma ya kujenga viwanja viwili cha Arusha pamoja na cha Dodoma. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mchakato huu wa ukarabati viwanja pia tunashukuru kwamba kuna viwanja vitakarabatiwa na kujengwa upya kwa ajili ya huduma za mazoezi kwa timu zitakazokuwepo. Viwanja vya Benjamin Mkapa pamoja na kiwanja cha Amani, pembeni kuna viwanja viwili vinatengenezwa kwa mazoezi, lakini pia tunahitaji viwanja vingine zaidi kwa Dar es Salaam. Kuna mpango wa kutengeneza kiwanja cha mazoezi, kiwanja cha Jiji ambacho karibu na uwanja wa Gymkhana, Kiwanja cha uwanja wa Farasi Masaki, lakini pia na viwanja viwili kwenye eneo la wazi la Tildo ambayo liko Masaki. Lakini pia kuna kukarabati kiwanja cha Mao Zedong, lakini pia na viwanja vya Arusha ikiwemo kiwanja cha General Tyre na viwanja vingine ambavyo vimeainishwa katika maeneo mbalimbali. Tunashukuru kwa hilo. Lakini katika viwanja vya Dar es Salaam nipende kukujulisha Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba nilinong'ona na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa sababu hiyo AFCON itakayokuja itakuwa ni hapa Dar es Salaam, tutashirikiana naye pamoja na wakurugenzi wa manispaa za Dar es Salaam pamoja na jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanasapoti bidi hiyo kwa sababu inafanyika kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tutakuwa na kikao kuangalia jinsi gani halmashauri nao zitasaidia kuweza kutengeneza viwanja vya mazoezi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka huu mwezi Novemba tunaanza mashindano ya kuqualify Kombe la Dunia 2026 Marekani. Lakini mechi ya kwanza tunacheza ugenini na Niger, ambao kutokana na hali ilivyo tunachezea Morocco. Lakini baada ya siku 3 au 4 tunarudi tena kucheza hapa na Morocco. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, unapokutana na Jumbe inabidi uongee. Tuna haja ya kuhakikisha kwamba mchezo huo hiyo miwili tunapata pointi na kuhakikisha kwamba tunashinda nyumbani. Tutakapoenda kule tunataka tuende katika utaratibu ambao ni mzuri. Tutakapotumia ndege za kibiashara itatuchukua siku 2 kwenda na kurudi siku 2. Wakati wenzetu wa Morocco watakuja moja kwa moja hapa, watawakuta hapa tayari wamekuwa wao wenyeji, sisi tutakuwa wageni. Lakini kupitia Wizara ya Michezo tutaleta ombi rasmi kuhakikisha kwamba angalau mechi hiyo tunaiendea, hizo mechi mbili tunaziendea kwa urahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi katika mwaka huu umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana. Mafanikio hayo kama nilivyozungumza yamekuwa ni muungano wa jitihada za sisi shirikisho pamoja na serikali na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Hivi ninavyoongea hapa, wiki hii tuna mechi ya kuqualify under 20 World Cup wasichana wa miaka 10 na miaka 20 tunacheza na Djibouti, na kwa hali ilivyo Djibouti hawana uwanja, mechi mbili zote tutacheza hapa. Tukifanikiwa kumalizana na Djibouti, tuna mechi moja itabakia na Nigeria, na mshindi anaenda moja kwa moja kombe la dunia, ile kombe la dunia la wasichana chini ya miaka 20. Tukumbuke kwamba wasichana wetu wa miaka 20 wengi wao ni wale waliotuwakilisha kombe la dunia chini ya miaka 17 ambao na Nigeria tulikuwa nao. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumequalify kwa ajili ya AFCON, tumebakisha mechi ya mwisho ya kucheza na Togo baada ya kuwatoa Ivory Coast katika hatua iliyopita, na hizo mechi ni muhimu. Lakini pia tumequalify kwenda kucheza Olympic, tumebakisha mechi moja na Botswana. Tukiishinda hiyo tutakuwa tayari tumequalify kwenda AFCON. Haya yote ni mambo ambayo yametusimamia mbele yetu, lakini najua kwa jitihada zetu pamoja na jitihada za serikali kupitia wizara yake, Mwenyezi Mungu atatujalia tutafanikiwa haya. Nisichukue muda mrefu sana, lakini nipende kukujulisha kwamba mwaka huu tutakuwa na mashindano makubwa ya vijana chini ya miaka 15 na 17, wasichana na wavulana, ambayo tutayafanya ni ya nchi nzima, kwa maana ya mikoa ya Tanzania bara na mikoa ya visiwani, na tutayafanya katika jiji la Mwanza kuanzia mwezi Novemba, mwisho wa mwezi Novemba na katikati ya Disemba, ili kuweza kutafuta vijana kwa kuwakilisha katika timu zetu za taifa. Tumeamua kufanya hivyo, hiyo ni mpango wa kutengeneza timu, kwa sababu wale ambao wanakwenda under 17 watakwenda under 20. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza wengine ili kila mwaka tuwe na wachezaji hao, mbali ya kwamba kuna ambao tunawapata kwenye UMISETA na UMITASHUMTA, lakini huu ni mpango maalum tumeuweka ili kuweza kupata. Nisichukue muda mrefu, tutampa taarifa hii Mheshimiwa Waziri na ataweza kukuletea. Nipende kukushukuru na kusema kwamba hili linalofanyika hapa ni chachu kubwa sana. Tutajitahidi pamoja na vijana na wachezaji wetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na ili tuweze kuwa hapa, na tunajua mama anasema kabisa kwamba jitihada zinapokuwepo mfuko wake bado utakuwepo, pamoja na goli lile la mama ambalo anaendelea kutoa kusaidia vijana wetu.
Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza timu za Simba na Yanga kwa kuweza kuingia hatua ya makundi ya Afrika. Ni mara ya kwanza kwa historia ya Tanzania kuweza kuingiza hizi timu mbili. Mara zote tumekuwa tunaingiza timu moja moja, lakini safari hii tumeingiza timu mbili kwa pamoja. Haya yote ni mafanikio na jitihada ambazo zinatokea katika kipindi cha uongozi awamu ya sita ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nichukue nafasi hii kushukuru, asante sana mheshimiwa, naomba kuwasilisha.